Celsius.
Na huku kongamano la Afrika la mabadiliko ya hali ya anga likianza jijini Nairobi, wanaharakati wa masuala ya mazingira wameandamana kulalamikia kutoshirikishwa kwenye kongamano hilo. Wanaharakati hao kutoka kote Afrika wanadai kwamba baadhi ya sera zitakazopendekezwa kwenye kongamano hilo ni za kuendeleza ajenda ya mataifa ambayo yamestawi, huku rasilimali za Afrika zikiendelea kuporwa. Wanataka mataifa yanayochangia pakubwa mabadiliko ya hali ya anga kufadhili zaidi mikakati ya kukabili hali hiyo. Dalmas Sakali na taarifa zaidi.
Wakiwa wamebeba mabango yenye ujumbe aina na aina kwa wajumbe wanaohudhuria kongamano la siku tatu la Afrika kuhusu mabadiliko ya hali ya anga linaloendelea kwenye ukumbi wa mikutano wa KICC, mamia ya wanaharakati hawa kutoka kote Afrika walifululiza kwenye barabara za jiji la Nairobi wakikariri kilio chao na ujumbe wa Less Talk More Action for Climate Change, Unlock the Financing na No Nature No Future. Wanaharakati hawa walitembea kutoka uwanja wa Nyayo hadi stani ya mabasi ya Green Park, mita chache tu kutoka KICC ambako kongamano lilikuwa linaendelea. Walikongamana hapa kwa kile walikiita kongamano la watu wa Afrika kuhusu hali ya anga, yani Africa People's Climate Assembly.
The summit that is here, it's not speaking to the people's knowledge and also the people's voice. So what we want is for the leaders to speak for our issues. We also want to stop the fossil fuels. We want energy, we want to use solar, and we want climate justice now.
We are legitimate stakeholders, and we expect and are demanding of our leaders to genuinely and truly represent our interests inside those discussions and deliberations. And what that means is that we cannot allow for the fossil fuel lobby.
Wanataka mataifa yaliyostawi kulipia hasara kubwa inayoshuhudiwa barani humo kutokana na shughuli zao. Kwa miongo kadhaa sasa, Kenya na Afrika inashuhudia kiangazi kikubwa zaidi kinachotokana na joto jingi duniani, watu milioni 5.4 wakikadiriwa kukosa chakula na maji nchini Kenya kati ya Machi na Juni mwaka 2023.
Communities and indigenous people's rights need to be protected and need to be cared after in the pursuit of just energy transitions across the world to address climate change.
People that have been affected the most, the women, the children, they have not been given an opportunity to go to the climate summit. So we are saying that the violators are meeting to plan against planet.
Wanaharakati hao wanasema kongamano hili halionyeshi juhudi za kumaanisha za kukabili vilivyo kisunzi cha mabadiliko ya hali ya anga kilichopo kwa sasa.
Sorting out fossil fuels is not going to sort out the whole problem. We need to look at the contribution of animal agriculture into this.
The African Climate Summit, while we celebrate it as Africans, that African governments are actually looking for African solutions, we feel that there is a lot of everyday citizens who've been left out of the conversation. This process is a very NGO model, so NGOs who can get accreditation.
Sasa wanasema watatumia bunge la watu wa Afrika, Africa People's Assembly, kupaza sauti ya takribani watu bilioni 1.2 barani Afrika, licha ya bara lenyewe kuchangia tu 8% ya gesi chafu zinazotolewa kwenye anga. Sakali Dalmus, KTN News.
Na naibu mwenyekiti wa kwanza